Moja kwa moja tuanze kwa kuangazia maandalizi ya klabu ya soka ya Yanga kuelekea kwenye ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, na lakini pia tukitazama mfumo wa mabadiliko ya uendeshaji wa klabu hiyo, na hapa tumsikilize Engineer Hersi Said akielezea wapi ambako amefikia mpaka muda huu.
Na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata matokeo mazuri wakati tuko katika process ya kuijenga timu. Kwa hivyo kwetu sisi kwanza ni neema, lakini haijaja pia kwa bahati mbaya. Kuna effort kubwa imefanyika kuhakikisha kwamba klabu inapata matokeo mazuri. Kikubwa ambacho tunawahakikishia mashabiki na wapenzi wetu, sasa hivi tunakwenda kwenye hiyo round ya lala salama. Jitihada zitakuwa kubwa zaidi, tutahakikisha tunapata point 3 katika kila mechi, na tumeiandaa timu vizuri. Timu ilikuwa kambini toka tarehe 25 mwezi wa kwanza, na baadhi ya wachezaji ambao walikuwa kwenye majukumu ya national team walikuwa hawapo, lakini baadaye wamejiunga, na kuna baadhi ya wachezaji ambao pia walikuwa na matatizo ya kiafya kwa maana ya injuries, na wenyewe pia wameshaanza kurudi. Kwa hiyo niwahakikishie tu tutafanya kila jitihada kuhakikisha kwamba tunapata matokeo mazuri kuliko raundi ya kwanza na eventually kuwa mabingwa wa msimu huu. Historia ya nyuma naamini ni sehemu mojawapo ya sisi kujifunza wapi tulikosea, na definitely tunakwenda kuweka vitu sawa, na tukumbuke pia vijana ambao wamekuja wana ari, wachezaji wetu wana ari kubwa ya kutafuta mafanikio kwenye career zao, lakini pia kuweka historia na klabu ya Yanga.